Na kuona kikaragosi umekuja.
Nimekuja hapa kwa kazi moja tu, kuja kukusambaratisha.
Hapana, usiniangamize! Hapana!
Kuja kuokoa wanadamu wasiokuwa na hatia.
Eti wasiokuwa na hatia. Unawajua wasiokuwa na hatia?
Unawadhulumu nafsi za watu wasiokuwa na hatia.
Toka mara moja hapa nikakuvuruga nikakumaliza.
Nakupa sekunde 2, uache hicho unachofanya.
Kwa amri gani uliokuwa nayo? Umekuwa mbishi eh? Sasa ngoja ni ondoka kabla sijakuvuruga na kukupoteza pia.
Nakupa sekunde 2, uache hicho unachofanya. Unawadhulumu watu wasiokuwa na hatia.
Wewe kifaranga mdogo, nakwambia kwa mara ya mwisho, ondoka mahali hapa. Sasa ngoja nikukamate nikufinye finye. Nilikwambiaje? Hii michezo ya kujificha ficha na sisi pia tunaiweza. Sasa ngoja nikupelekee moto wewe kifaranga mdogo.
Unataka nikupeleke kama mkuu wako alivyompeleka?
Mkuu wangu wewe kifaranga mdogo, hauna uwezo wa kumpoteza mkuu wangu, na wala usijidanganye kabisa.
Nimempeleka kuzimu.
Wewe hauna uwezo wa kumpeleka mkuu wangu kuzimu. Sawa, sasa ngoja nikupeleke wewe kuzimu.
Ubishi umekuponza kama mkubwa wako.
Wewe ni nani?
Mimi ni mtoto mwema, nimekuja kusaidia. Tuondoke. Tuondoke. Usiende mbali. Zamu ya nani? Zamu ya nani? Zamu ya nani? Usiende mbali.
Zamu yangu.
Zamu yangu wewe.
Zamu yangu.
Zamu yangu.
Zamu yangu.
Mama.
Zamu yangu.
Tenda mbali.
Zamu yangu. Zamu yangu.
Zamu yangu.
Zamu yangu.
Zamu yangu.
Watoto hamjambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Hivi kuna mtoto anaitwa Chiku, mnafahamu?
Ndio.
Alikuwa hapa.
Alikuwa hapa hivi. Hatujui tena sehemu Ndio, alikuwa
Alikuwa hapa?
Alikuwepo hapa.
hapa, sijui hata sehemu alipoelekea.
Ah, alikuwa hapa. Ameelekea wapi?
Hata hatujui. Alikuwa hapa hivi.
Ah, haya, asanteni.
Sawa.
Endeleeni kucheza.
Sawa.
Wewe kifaranga mdogo, unajua umenipotezea watu wangapi? Bila shaka unajua. Sasa acha leo nikupoteze. Ulizani utanikimbia. Usizani kabisa utanikimbia. Mimi si kama hao wapuuzi wengine wanaokuja na kuchezea chezea. Mimi nimekuja kukupoteza kabisa. Nikumalize kabisa, huko chini.
Mimi si mbaya. Ninyi ndo wabaya. Mnapoteza maisha ya watu wasiokuwa na hatia.
Sisi ndo wabaya. Wewe unaingilia biashara zetu.
Wewe na wewe ukubwa wako ulizani utanipelekea moto. Sasa ni zamu yako.
We kifaranga, hizi nguvu umezipata wapi?
Wewe na wewe ukubwa wako umeshindwa kunipelekea moto. Ulizani utanipelekea moto.
Hauna uwezo wa kutukimbia. Labda nikupe taarifa tu. Mimi ni yule uliyenipoteza pale siku ile.
Ninakupa sekunde 2. Uache hicho unachofanya. Unawadhulumu watu wasiokuwa na hatia.
Wewe kifaranga mdogo, nakwambia kwa mara ya mwisho, ondoka mahali hapa. Sasa ngoja nikukamate nikufinye finye. Nilikwambiaje? Hii michezo ya kujificha ficha na sisi pia tunaiweza. Sasa ngoja nikupelekee moto wewe kifaranga mdogo.
Unataka nikupeleke kama mkuu wako nilivyompeleka?
Mkuu wangu wewe kifaranga mdogo, hauna uwezo wa kumpoteza mkuu wangu, na wala usijidanganye kabisa.
Nimempeleka kuzimu.
Wewe hauna uwezo wa kumpeleka mkuu wangu kuzimu. Sawa, sasa ngoja nikupeleke wewe kuzimu.
Ubishi umekuponza kama mkubwa wako.
Wewe ni nani?
Mimi ni mtoto mwema. Nimekuja kusaidia. Tuondoke.
Nadhani umenikumbuka. Ulinipoteza kifaranga mdogo. Sasa hivi nina uwezo mkubwa. Sasa nikukupelekea moto tu na kukupoteza, nikupeleke huko kuzimu na wewe ukaone machungu ya huko, ukapate moto wa milele.
Nakupa pongezi kwa kurudi katika hii dunia. Sasa hivi nitakusagasaga na kukupoteza katika hii dunia. Nitakusagasaga na jivu lako nitalipeleka baharini.
Unadhani haka kamoto kako kanaweza kakanipoteza au kuniteketeza? Hauna kwa kukimbilia kifaranga.
Usiniue! Usiniue! Usiniue!
Ulizani utanikimbia? Eh? Katu hauwezi kunikimbia. Wewe ni wangu tu. Wewe ni kama kandege kangu tu. Kwa nini unanikimbia? Kwa nini unanisumbua kukutafuta? Eh? Wewe ni kandege kangu tu, njoo. Hauwezi kuwa kikwazo. Mimi nataka nifanikishe kile ninachokitaka. Niwe na nguvu, niwe na mali, nimiliki kile ninachokihitaji. Tena wewe unaniletea usumbufu wa kukutafuta. Lazima nikumalize. Kile kifaranga chako unadhani kitakusaidia? Kama kimekusaidia, kwa nini mimi nipo hapa? Na ulishuhudia siku ile ananipoteza pale. Mimi nina nguvu zaidi yake, na lazima wewe nikupoteze na huyo kifaranga wako mpuuzi.
Patrick, kumbuka wewe ni ndugu yangu. Kwa nini unanifanyia hivyo? Na kwa nini unataka uniangamize?
Mimi na wewe sio ndugu. Nilishamwaga damu yako. Mimi na wewe ndugu umeshakwisha zamani sana. Wewe ni kama kandege kangu tu. Kwa hiyo hauwezi kunisumbua kwa lolote. Na leo hii lazima nikupoteze. Kitu gani? Kifaranga umejileta mwenyewe kwenye mikono yangu. Umekuja mwenyewe katika mikono yangu eh. Nimekutafuta sana sijakupata, lakini umejileta mwenyewe. Lazima leo nikupoteze, nikuvuruge kabisa.
Nilikwambia uache kudhulumu nafsi za watu usiokuwa na hatia, lakini usikii.
Kifaranga, kifaranga, hiyo kauli sitaki tena kuisikia. Mimi sidhulumu watu ambao hawana hatia. Mimi nafanya kile ninachojisikia na kupata kile ninachokitaka. Kwa hiyo sitaki kusikia hayo maneno yako, na leo lazima nikupoteze.
Kila ninapokupelekea moto unajifanya jeuri, nikupelekea moto unajifanya ujielewe.
Unanipapasa papasa tu, haujawahi kunipelekea moto. Unanibahatisha bahatisha tu eh? Haujawahi kunipelekea moto kifaranga, na hiyo kauli sitaki kuisikia. Wewe katu haujawahi kunipelekea moto.
Wewe ni nani? Na kwa nini unanitolea maisha yako kunisaidia? Hauoni kwamba unaweka maisha yako hatarini?
Maisha yangu mimi hapa ni ya kuja kuwasaidia watu kama ninyi. Naomba uniahidi.
Nikuahidi kitu gani?
Hivi vyote unavyoviona na vifanya, naomba usimwambie mtu yoyote.
Sawa, sijali. Na sio mtu tu. Sitoiambia mbuzi wala ng'ombe.
Unayapenda maisha yako?
Ndiyo, nahitaji kuishi.
Kama unahitaji kuishi, unahitajika ufe ili urudi katika hali yako maisha ya zamani.
Sasa kwa nini nife? Kwani nimekosa nini mimi? Nahitaji kuishi mimi. Naomba unisaidie. Nahitaji kuishi.
Kwa sababu mwanzo alikufanyia kafara. Kwa hiyo wewe nusu mtu, nusu mfu. Inabidi ufe kabisa ili mimi nije kukurudisha katika maisha yako ya zamani. Bila hivyo usipokufa mimi sitaweza. Naomba ukubali. Inabidi ufe ili urudi katika maisha yako ya zamani. Naomba ufanye hivyo nilivyokuambia.
Hapana, usiniache. Naomba tuondoke wote.
Fanya kama nilivyokuambia.
Unashangaa kitu gani? Kifaranga ameshakukimbia, yuko wapi msaada wako? Eh? Amesikia harufu yangu tu akakimbia na niogopa, na nilipanga nimpelekee moto. Sasa wewe ni wa kwangu tu, ndege wangu.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Huku unatoka wapi? Sinakuuliza wewe, unatoka wapi huku?
Nilikuwepo shuleni.
Wewe unajifunza uongo eh? Nimekuja shule haupo na watoto wenzio wote nimewakuta wanaendesha baiskeli. Wewe sikukuona. Unajifunza uongo eh?
Naomba unisamehe kaka, sitarudia tena.
Ina maana wewe haujui kwamba watoto wanatekwa kila siku? Watoto wanauawa, wewe haujui? Unajifunza uongo eh?
Hapana kaka.
Una akili kunizidi mimi, si ndio?
Hapana.
Kichwa kibovu eh? Shania, nakuuliza kichwa kibovu eh?
Hapana kaka, nisamehe, sitarudia tena.
Umenisahau. Umenisahau nakuuliza. Sitaki ujinga ambao unaofanya. Toka hapa. Nikukute nyumbani huko.
Vipi, unajisikiaje? Nimeweza kurudisha katika maisha yako ya kawaida. Sasa hivi utaishi kama binadamu wengine. Tuondoke. Sasa hivi unajisikiaje?
Mwili unauma. Kwani tumetoka wapi?
Wewe ulikuwa umekufa. Na mimi nimekurudisha tena katika hii dunia.
Nilikufa?
Ndiyo.
Hapana, haiwezekani. Siwezi kufa.
Ulikufa. Sasa nenda nyumbani. Tutakutana wakati mwingine tena.
Hapana. Atanifuatilia tena na anaweza kuniua. Naomba tuondoke wote tafadhali.
Hawezi tena kukufuatilia kwa sababu ushakuwa mtu huru. Naomba uende nyumbani.
Unashindwa kumpelekea moto yule kifaranga. Kila ukikutana naye anakupelekea moto. Una uwezo wa kumpelekea moto vizuri. Kuwa makini, maana mwenzangu alishaangamizwa pale kwenye mbuyu. Yule kifaranga una uwezo wa kumpelekea moto, mpelekee moto. Na mimi siwezi kukuongezea nguvu sasa hivi. Na ukileta masiara na huyo kifaranga, kila utapokutana naye atakupelekea moto na atakupoteza kwenye hii dunia. Na mimi siwezi kukuongezea nguvu sasa hivi mpaka utoe kafara huyo mtu. Unatakiwa utoe kafara huyo mtu ili nguvu zako ziongezeke maradufu. Ukileta masiara na huyo kifaranga, kila utapokutana naye atakupelekea moto na atakutoa kwenye uso wa dunia.
Oya vijana. Sogea basi. Bila shaka wewe ni kakake Kifaranga.
Kifaranga? Kifaranga ndo nani? Na wewe ni nani?
Mimi ni mzee wa kuwapelekea moto, mzee wa kifinyo, mzee wa kuwapapasa. Ndiyo mimi.
Bila shaka wewe fuse yako moja imeungua.
Unamaanisha nini?
Friji yako haigandishi. Wewe ni chizi.
Wewe, friji langu linagandisha. Tena hiyo kauli sitaki kuisikia. Na huyo mdogo wako Shania ndiye namuita kifaranga. Tena ukome kabisa kuniambia kwamba friji langu haligandishi. Tena mwambie aache kunichokoza, kunichokonoa chokonoa. Mimi sipendi, nitampelekea moto. Umenielewa kaka mpuuzi wewe? Wewe friji lako ndio haligandishi na fuse imechomoka. Aache kunifuatilia kabisa katika mambo yangu. Akiendelea kuleta upuuzi katika kila nyanja zangu, nitampoteza.
Sikia, koma wewe. Sawa. Shania ni mtoto mdogo sana.
Anaanzaje kwa kufuatilia mtu mzima kama wewe? Koma kabisa nakwambia.
Mtoto mdogo. Mtoto mdogo kwako tu. Lakini Shania ana mambo makubwa sana yule. Anawapelekea moto watu wazima. Kisha unasema we mtoto mdogo. Hivi una akili timamu kweli? Unajielewa? Yaani umekaa naye miaka yote hiyo haujui anachokifanya. Yule ni mtoto mdogo tu kwa muonekano, lakini mambo yake ni makubwa. Wewe friji lako ndio haligandishi na fuse imechomoka. Kwa nini siku zote hizo usijue kwamba mtoto wako, ndugu yako ana mambo ya ajabu? Kwa hiyo usimchukulie kawaida. Shania si mtoto wa kawaida kabisa. Tena mwambie asiingilie katika mambo yangu, akome kunifuatilia. La sivyo, kama nilivyokuambia hapo awali, mimi ni mzee wa kifinyo, mzee wa kuwapelekea moto, mzee wa kuwapapasa papasa. Kwa hiyo na mdogo wako Shania akiendelea kuingia katika 18 zangu, hakika nitampelekea moto.
Sikia wewe. Huo ujinga nimekwambia sitaki kusikia kuhusu Shania. Sawa? Nimekwambia yote unaongea mimi nakuona kama chizi tu.
Hayo yote zingatia. Shania si mtu wa kawaida. Mkuu, nina siku ya pili sasa kwa kukamilisha ile kafara. Kwa hiyo mkuu, nimekuja hapa ili unijaze nguvu kama ahadi yako vile ulivyosema ya kwamba nikikamilisha tu ile kafara nitakuja hapo niongezee nguvu ili nipate kukimiliki kile ninachokihitaji sasa, kwa sababu wakati wangu wa kuteseka umeisha. Sasa wakati wangu wa kufurahi na kutabasamu na kusaza umefika. Kwa hiyo mkuu, nahitaji zile nguvu zako za kutoa kafara ile, ili sasa nami nifanye kile ninachokihitaji sasa. Mkuu, naomba nguvu hizo unikabidhi, kwa sababu muda wangu wa kuzipata umefika. Nimekamilisha kile ulichoniagiza.
Kweli ulifanikiwa kutoa kafara, lakini kafara yako imebatilika, imeharibika kwa sababu muda mchache tulivyomaliza, kifaranga alikuja akamrudisha yule kijana katika maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo imebatilika, na mimi siwezi kukuongezea nguvu kwa kitu ambacho hakijakamilika. Itabidi tena urudi umtoe kafara tena yule kijana. Kama vipi, anza na yule kifaranga ummalize, kwa sababu ndiye anayerudisha maendeleo yako. Malize kifaranga ndiyo ufate tena sheria za kutoa kafara, la sivyo itakugharimu wewe, kwa sababu unafanya mambo kwa kubahatisha. Maliza nikupe nguvu zako, zawadi yako ninayo mikononi mwangu. Usipokuwa makini, huyo kifaranga sio mtu wa kawaida kawaida kama unavyozani wewe unavyomchukulia. Kwa hiyo kuwa makini kijana, la sivyo nguvu hizi itakuwa ni ndoto kwako.
Hivi hii tabia ya kuanza kuwachokoza watu wazima, kuwafuatilia watu wazima ihali ya kuwa wewe ni mtoto mdogo, hii tabia umeianza lini?
Kaka, mimi sijamchokoza mtu mzima na mimi bado ni mdogo. Nitawezaje kumchokoza mtu mzima kaka?
Kuna mtu nimekutana naye, ni mkaka, ni mtu mzima tu na akili zake timamu. Ameniambia wewe unamchokoza, unamfuatilia, unamchokonoa chokonoa, na akanambia hii tabia uiache.
Kaka, mimi siwezi kuchokoza watu wazima kaka, kama nilivyokuambia. Kaka, mimi bado ni mdogo na ninasoma shule. Sasa nitawezaje kuwachokoza watu wazima? Kwani huyo mtu ni nani?
Shania, huyo mtu wewe anakujua vizuri, tena anakujua vizuri sana. Ila huyo mtu huwa anakuitaga jina la Kifaranga.
Kifaranga umejileta mwenyewe kwenye mikono yangu. Lazima leo nikupoteze, nikuvuruge kabisa.
Nilikwambia uache kudhulumu nafsi za watu usiokuwa na hatia, lakini usikii.
Kifaranga, Kifaranga, hiyo kauli sitaki tena kuisikia.
Kaka, huyo mtu atakuwa amekosea, mimi simjui. Mimi sitaweza kuwachokoza watu wakubwa.
Hapana, hajakosea. Mimi na akili zangu timamu. Ametaja jina hilo analokuita wewe Kifaranga, lakini akasema anakujua fika kwamba wewe unaitwa Shania. Maana yake huyu mtu anakufahamu vizuri, wala hajakosea. Sasa hii tabia ya kuchokoza watu wazima siitaki.
Sawa kaka.
Iwe mwanzo na mwisho, sitaki kupata malalamiko kama haya.
Sawa kaka.
Iwe mwanzo na mwisho, narudia. Nitakutandika. Nitakutandika, nadhani unanijua, nitakutandika wewe. Sitaki kuchokoza watu wazima mimi. Toka panenda ndani kafanye shughuli zako.
We mpuuzi, kilichokufanya upanue domo lako ukamwambia kakaangu wewe upumbavu wako ni nini? Unawashwa eh? Unahitaji nikupelekee moto?
Kwani si kweli au uongo? Kifaranga, katika hili umeniuzi sana, tena zaidi ya sana. Umeniharibia mipango yangu eh?
Nadhani umechoka kuishi. Sawa, acha niamue maamuzi magumu leo.
Hata mimi nimechoka kupapasa papasa. Leo hasira yangu imewaka sana. Kifaranga, katika hili sitakuacha salama. Na kutakia safari njema huko uendako. Nilikwambiaje kifaranga? Wewe hauna nguvu za kunizidi. Siku zote nilikuwa nakupapasa papasa tu, lakini leo hii umenitia hasira sana, umenighadhabisha kwa kumtoa yule mpuuzi pale, kujifanya kwamba mkombozi. Sasa leo hii mimi sipo kimasiara kabisa. Leo nakupoteza na kutakia safari njema pia huko uendako, kwa maana mimi si type yako. Katafute watoto wenzako cheze nao.